Mwanamke ametajwa kuwa ni mtu mwenye mambo mengi ambayo wengi pengine tunakuwa hatuyafahamu. Wanawake ndio mama zetu katika maumbile ya mwanadamu au hata maumbile ya viumbe wengine. Wao ndio mama zetu. Pamoja na kwamba katika maumbile sisi wanaume ndio chanzo pia cha wanawake. Kwa hiyo tufahamu kwamba mwanaume ndio chanzo cha mwanamke, lakini hata sisi wanaume wanawake ni mama zetu. Jawabu ya kauli hii ni kwamba sisi na wanawake tumepatana kwa namna yote ile. Wao wametuzaa sisi wanaume, lakini hata sisi ndio chanzo cha kupatikana wao wanawake. Kimaumbile mwanamke ametofautiana kwa viungo vingi na mwanamume, viungo vya ndani pamoja pia na viungo vya nje. Lakini hata katika science mwanamke ametengenezwa kwa vitu tofauti na mwanaume. Tunaambiwa mwanamume amejengeka kwa XY, lakini mwanamke ametengenezwa kwa XX katika upande wa genetic material. Hii ni sayansi ya ndani katika maumbile yetu sisi wanadamu. Pale ambapo mwanamume na mwanamke wanakutana katika jimai, mwanaume hutoa XY na mwanamke hutoa XX. Hizi zitakapokwenda kukutana na kufanya fertilization, ikiwa matokeo yatakuwa ni XY, basi kitoto kitakachopatikana kitakuwa ni kitoto kidume. Lakini ikiwa matokeo yatakuja ni XX, manake kitoto ambacho kitapatikana ni kijike. Kwa hiyo hapa kuna tofauti ya mwanamke na mwanamume katika science ya ndani kabisa ya kimaumbile. Wanaume wametengenezwa kwa XY na wanawake wametengenezwa kwa XX. Lakini nataka nitoke huku katika science ya ndani, nije huku katika physical appearance ya mwanamke na kuangalia hali halisi ya akili ya mwanamke na mwanamume ilivyo, tabia za mwanamke na mwanamume zilivyo. Mbona tunaona tofauti kubwa ya mambo hayo? Na kuwa nakaa najiuliza sana, hivi kuna mambo mengi ya siri ambayo sisi wanaume au binadamu hatuyafahamu kuhusiana na mwanamke. Hata Mwenyezi Mungu kwa nini akaileta sura ambayo ikawazungumzia wanawake na ikapewa jina la sura ya wanawake, Suratun Nisai, lakini kwa nini hakuna sura ya wanaume, Suratul Rijal? Haya ni mambo ya kukaa muda mwingine tukajifikiria sana. Inaonesha kuna siri kubwa ambazo zimejificha ambazo zinamhusu mwanamke. Na ndio pale ambapo unalikuta libaba zima, pengine ni mkuu wa jeshi, ana kifua kama ukuta wa gorofa, lakini mwanaume huyo pamoja na kifua chake chote pamoja na ukubwa wake wote analia kwa sababu ya mwanamke. Hivi kuna siri gani kwa hawa mama zetu? Mwanamke unaweza ukamsumbua kila siku kwamba unamtaka, na kila siku utakapokwenda kumsumbua atakutolea maneno makali mno, atakwambia sitaki, sitaki, nishakwambia sitaki. Ukienda siku ya pili atakwambia tena sitaki, sitaki. Ukienda tena siku ya tatu atakwambia sitaki, pengine hata kukutukana. Lakini kama utakata kwenda kumsumbua, yeye ndo ambaye atakuja kukutafuta hizo siku za mbele. Mbona uko kimya? Nimekukera? Sasa wewe si ndo ulikuwa hutaki? Jamani, naendelea kusema kuna siri kubwa ya mwanamke. Katika upande wa mashahidi tumeambiwa kwamba mwanamume mmoja anawasimamia wanawake wawili. Hii ikoje hii? Leo katika kipindi chetu cha As-Sahifatu Kurasa nimeamua nije nizifichue na niziangalie baadhi ya siri ambazo mimi mwenyewe binafsi nimezigundua kupitia mwanamke. Siku zote nimekaa nimefikiria mengi kuhusiana na hawa mama zetu wanawake. Wana mambo makubwa ambayo hatuyafahamu, na ndio pengine ndio maana muda mwingine wanatuliza sana sisi wanaume pamoja na vifua vyetu ambavyo tuko navyo. Pamoja na kwamba sisi tumeambiwa ndio viongozi wao, lakini kwa nini wanatupelekesha sana? Na kwa nini tumeambiwa tutahadhari nao? Lakini na kwa nini hatuwezi sisi kuishi bila wao? Pamoja na kwamba wao hawawezi kuishi bila sisi. Karibu sana uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. The Woman, Mwanamke. Leo nataka niyaibue mambo mengi ambayo yanachekesha, yanafurahisha, lakini ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na mwanamke. Ami, ikiwa ulikuwa unahangaishwa sana na mwanamke, anakupelekesha, humwelewi, basi pengine leo darasa hii itakusaidia kumfahamu mwanamke. Muda mwingine wanaume wanatushinda wanawake kuishi nao kwa sababu yule mwanamke ambaye unaishi naye hujamfahamu vizuri. Lakini laiti ungalikuwa unamfahamu vizuri wala asingekupelekesha, kwa sababu ungekuwa unamjua A to Z. Lakini wengi tunashindwa kuishi na wanawake. Unamkuta mtu ana ndoa kama 20, ana ndoa kama 5, kila siku anaoa, kila mwanamke anayemuoa anamuacha, anawaona wana kasoro. Kawaida binadamu ni mwenye kukosea sana, lakini pia kawaida ya mwanamke ni mwenye kasoro nyingi, lakini hakuna watu ambao ni wepesi sana kuwaendesha katika maisha kama wanawake. Pale ambapo we mwanaume utamtambua na utakuwa unajua majukumu yako kama we mwanamume. Wale ambao wanaoa kila siku wakiacha, hawa naweza nikawafananisha na hao wanawake wenyewe, hawajafahamu vizuri wanawake. Hebu tuangalie vichekesho ambavyo hawa mama zetu wanavyo. Kwanza twende tukaangalie vichekesho vyao wanawake, halafu badala yake twende tukaangalie umuhimu wa wanawake, mambo ambayo wanawake wametuzidi sisi wanaume, ambayo wao wanayo sisi hatuna. Mwanamke anapoolewa na tajiri, basi mara nyingi hulalamika kwamba hatoshelezwi kimapenzi. Tena atakaa na mashoga zake awambie mume wangu hanifikishi. Lakini kama atolewa na mwanamume masikini ambaye hana pesa, lakini kwenye safari yuko vizuri, mpira akiukamata umefika kwenye goli, basi mwanamke huyo huyo atalalamika kwamba mume wake hampi pesa, akila hashibi, ana dhiki, hamnunulii vijora, wenzake wote wana madira mazuri madashdash, yeye hajanunuliwa, mume wake dhaifu, hana kitu, lakini anamfikisha vizuri. Kawaida mwanamke ni kiumbe ambaye mara nyingi anapenda kubadilika badilika. Kuna wakati wanawake wanaweza kakaa pahala wakawa wanatia stori, pengine labda ni kibarazani, wakatia stori huku wakiwa wanacheka wote kwa pamoja kwa furaha. Lakini pindi mwanamke mmoja akaondoka katika kundi lile, pengine labda anakimbilia sehemu, basi yule ambaye ameondoka ataanza kusemwa na wale wenzake kana kwamba hawamfahamu. Shosti, lile gauni la Hadija umeliona? He, mimi nilikuwa ananichekesha tu hapa. Halafu na zile nywele zake hazishughulikii, halafu si hivi na hivi. Wataanza kumsema kana kwamba walikuwa hawako naye wakati wako katika mazungumzo. Hiyo ni miongoni mwa tabia ya wanawake. Mwanamke anaweza akamsema mwenzake kutokana na kanzu ambayo ameivaa, au anaweza akamsema mwenzake kwa harufu ya mafuta ambayo amejipulizia. Tena pengine kanzu aliyoivaa ni nzuri na mafuta aliyojipulizia ni mafuta mazuri, lakini yeye akamponda tu. Na pengine yeye ambaye anamponda, basi ilo gauni lake alilovaa ndilo baya hasa, na hata hayo mafuta aliyojipulizia yeye pengine ndio mabaya hasa, au pengine hata yeye hajajipulizia mafuta ananuka kikwapa, lakini yule mwenzake ambaye kapendeza ndiye ambaye atamsema. Ami, nayo hii pia ni tabia za mama zetu wanawake. Mwanamke anapoletewa zawadi na mume wake hufurahi kwa mapenzi, tena hucheka kujiona yeye ndio mwanamke pekee, mwanamke mwenye hadhi zaidi kuliko hata wenzake. Hujiona kwamba yeye pekee duniani ndiye ambaye anapendwa, tofauti na wenzake wote ambao wameolewa. Lakini mwanamke huyo huyo ambaye ameletewa zawadi na mume wake akaifurahia zawadi hiyo, kaka yake akimpa zawadi wifi yake, basi humponda kaka yake. Tena atamwambia kaka yake, bwana mkubwa umerogwa. Ina maana zawadi apewe yeye tu na mume wake, lakini kaka yake yeye asimpe mke wake. Akipewa yeye huhisi furaha kubwa, lakini akipewa mwenzake husema bwana karogwa. Ami, hii nayo pia ichukue.
Mwanamke anaweza akakuomba umtumie salio. Tena kijana wa watu ukajikusuru haraka kumtumia salio, tena salio la kutosha. Lakini siku ile ile ambayo umemtumia salio atakubipu ili wewe umpigie yeye, ilhali asubuhi ulimtumia salio la kutosha. Ami, ukiona hali hii utambue fika kuna mtu amekuovertake, kwa sababu salio lako ambalo umemtumia kuna mwenzako ambaye yeye ndo anapigiwa. Tena pengine hata yule ambaye anapigiwa analazimishwa hasa kwamba vipi, muda unao tuongee, wakati wewe ukimpigia anakwambia subiri kidogo, nina kazi. Hii ndio hali ambayo imewafanya wanaume wengi kutoka machozi na kulia, wengine hadi kufika kwa matahira. Mwanamke ikiwa hakutaki hata ukamwona yupo online, basi na wewe ukiwasha data, yeye data yake ataizima, kwa sababu anajua kwamba huyu ameshawasha data ili aje anisumbue. Jambo kubwa ambalo sisi wanaume hatulifahamu kwa wenzetu wanawake ni kwamba wanawake ni viumbe ambao hawapendi kuachiwa mapengo au hawapendi kuachiwa magepu. Ami, hii inatokezea pale ambapo mke wako atakuomba 100,000 kwa ajili ya kwenda kununulia dira. Amekuta dira dukani limemvutia, linauzwa 100,000. Ami, ikiwa pesa ulizonazo hazijatimia 100,000, basi mwambie mke wako subiri kidogo, pesa nitakupa. Ami, usije ukajaribu hata siku moja ukampa mwanamke 90,000 ukategemea 10,000 ataipapatua yeye. Wanawake wengi hawapendi kuachiwa magepu. Ukija ukimpa 90,000, 10,000 akipewa na mwanamume mwingine, basi yule mwenzako ambaye ameenda kuimaliza 10,000 yule ndo ataonekana mwenye thamani kubwa. Tena yeye ndo ambaye ataonekana amefanya kazi kubwa kuliko wewe uliotoa 90,000. Mwanamke ni kiumbe wa kufikishwa katika point, sio kumwachia hapa kwengine akamalizia mwenyewe. Mara nyingi wanaume hapo ndio tunafeli. Unamtoa mwanamke Nungwi unampeleka mjini, unafika Bububu unamwambia hapa nimechoka, safari itabidi umalize mwenyewe. Ndugu yangu, akitokea kidume akamkamata mkono akamfikisha darajani, atakusahau wewe uliomtoa Nungwi hadi Bububu. Tupendelee sana wanawake tuwafikishe katika point. Hapo nadhani nimefahamika zaidi. Ikiwa kitu huna au uwezo haupo, basi bora siku hiyo tulia, usimwanzishe. Ukimwanzishia kumpa kitu au kumwanzia jambo halafu ukashindwa njiani, hapo unatengeneza tatizo ndugu yangu. Mwanamke si kiumbe wa kuachiwa magepu, kwa sababu hayo magepu yakimalizwa na wengine, wewe thamani yako inapotea. Hii ipo kwa wanawake wengi kutokana na maumbile yao, sio wote. Kawaida ya mwanamke anapopata siri, basi ni sawa na kuchukua file halafu ukalitia kwenye kompyuta ukaliweka desktop. Mtu yoyote ambaye ataiangalia kompyuta ni rahisi zaidi kuliona lile file, tofauti na sisi wanaume ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tuko na hard disk za kuzuia mambo mengi. Wenzetu wanawake kuzuia siri au kuzuia maumivu ambayo yanawakumba katika maisha wao, hali hiyo inakuwa ni ngumu zaidi. Mwanamke anaweza akawa na jambo la siri kubwa ambalo kawahi kulishuhudia au aliona kitu cha siri, basi hawezi hata siku moja moyo wake akaukaza, halafu ile siri kabaki kwa rohoni mwake. Atamtafuta mtu yoyote, hata kama ni shoga yake aliyemzoea anayemwamini, lakini lazima amhadithie, na hawezi akapata raha wala akapata usingizi kama hajapata mtu wa kumhadithia siri hile. Na ndio maana wanaume pale ambapo tunapokuwa na mambo yetu tukahadithia wanawake, basi inakuwa ndio sawa sawa na kuchukua tangazo ukalileta redio. Ndugu yangu, siku ya pili kina bicha usiku wa jirani, mamake Hadija na mke wa mzee Mtulia, wote watakuwa siri hiyo wameshaipata. Ikiwa mwanaume una jambo la msingi unataka kulianzisha ambalo kwanza linahitaji siri, basi kwanza baki nalo hadi pale ambapo utakuja kuhitaji ushauri. Hapo ndipo itakubidi umwambie mke wako, kwa sababu kiukweli, pamoja na kwamba wanawake tunazidi katika mambo mengi, Lakini katika maarifa na mbinu ya kutengeneza jambo la msingi katika maisha, basi Mwenyezi Mungu amewajalia wao ni wakali zaidi kuliko sisi wanaume. Ndio maana wanaume wengi ambao mambo yao wanachukua ushauri kwa wake zao ndio wengi waliofanikiwa, tofauti na wale wanaume ambao wamefanya mambo kipekee peke yao bila kuwashirikisha wake zao. Wengi wameambulia patupu. Wanawake kwa kutoa mawazo na maarifa ya kujenga maisha wanatushinda sisi wanaume. Ndio maana kuna msemo unasema, ukimwona mwanaume amefanikiwa, tambua nyuma kuna mwanamke anamuongoza. Ami, mtumie sana mkeo kwa ajili ya kukupa wewe mawazo na maarifa ya kutengeneza maisha. Lakini kama utakuwa na jambo la siri ambalo kama litatoka nje itakuwa ni tatizo, basi kwanza usimpe mkeo. Mwanamke anaweza akakupenda bila sababu, lakini pia akakuchukia bila sababu. Mwanamke anaweza akampenda kijana hahehohe, hana kitu, elimu haipo, varuvaru, kijana wenyewe rofa, pesa wenyewe hana, yuko hovyo, lakini akampenda tena mwenyewe akakosa raha. Na mwanamke huyo huyo akamkimbia mume wake ambaye ni msomi mkubwa, tena ni mtu na fedha zake. Ndani muna magari kila aina na jumba la kifahari lenye mabustani na maswimming pool. Lakini mume huyo akakimbiwa na mapesa yake yote, akaenda kapendwa libabu lifala huko nje, hana kitu, hahehohe, hana mbele wala nyuma. Lakini yeye ndo ambaye atapendwa tena kwa moyo wa dhati. Ami, huyu ndiye mwanamke. Wanasaikolojia wanasema kwamba ukitaka kumjua mwanamke itakuchukua miaka mingi sana. Mnaweza mkaishi na mwanamke hadi miaka 30 ndoani, lakini still usimfahamu ndani wake. Na unaweza ukaja ukamfahamu mwanamke wakati tayari mshakuwa wazee, mshakuwa vikongwe. Sasa inakubidi bora mwanamke kumwachia tu na maisha yake kuliko ni hata kumchunguza undani wake ukataka kujua kila kitu kilichopo katika moyo wake. Ami, hapo utajipatisha shida sana, tena utaishi na maisha ya wasiwasi sana. Bora tu kumwamini mwenzako na yeye akakuamini kuliko kufanya kazi kubwa ya kutaka kuufahamu undani wake. Unachotakiwa wewe ni kuendelea kumpenda mke wako, kumzidishia mapenzi zaidi, ili siku zako za kuishi zizidi kuwa nyingi zaidi. Ikiwa utathubutu kutaka kumchunguza kila kitu ambacho kinamhusu yeye, unaweza ukafa siku si zako, ndugu yangu. Unaweza ukamnunulia mke wako gari la milioni 50 asikuthamini, akamthamini yule ambaye atamtilia mafuta ya 5,000 katika gari lake. Pengine umpatie fedha nyingi za kwenda kununua nyama, wala asikushukuru, lakini akamshukuru muuza nyama kwa kumtilia nyama safi ya steki. Wewe ambaye umetoa fedha nyingi za kununua nyama asikushukuru, lakini muuza nyama kwa kumtilia nyama ya steki nzuri, yeye ndo akapewa shukurani. Tuvumiliane jamani. Muda mwingine mwanamke kadiri unavyompenda sana, basi na yeye atafanya mbinu za kukuepuka wewe, kwa sababu anaweza akahisi mapenzi yako yatamletea usumbufu yeye. Na mwanamke ni mtu wa kukuzisha jambo dogo kulifanya kubwa. Ukimpenda kidogo, yeye atakupenda sana. Ikiwa utamfokea kidogo au kumtolea maneno makali kidogo, yeye atakuja juu balaa, ndugu yangu. Na kama utampiga kibao, atakwenda kushtaki kwamba ulitaka kumuua. Na ikiwa siku moja utapata dharura usilale nyumbani kwake, atashitaki kwamba una tabia siku hizi nyumbani kwake hulali. Unaweza ukawa na urafiki na mwanamke kwa siku nyingi sana, lakini ikatokezea siku ukamshauri kwamba nataka nikuoe. Siku hiyo atakwambia kwamba ina maana leo unanivunjia heshima, unajua nilikuwa na kuheshimu. Hapo utajiuliza kwamba ina maana hawa wanawake wanaolewa na watu wanaowadharau, kwa sababu wewe na yeye mlikuwa ni marafiki mliozoeana kwa siku nyingi, lakini siku ulomtajia kumuoa Akakwambia umemvunjia heshima. Sasa hawa ambao wao wanaoa, je, ni watu ambao wamewadharau au inakuwa kuwaje hapa ami? Siku ikitokezea mwanamke umemkera sana, basi atajipepea kwa viganja vyake hata kama hakuna joto. Na ukijaribu kutaka kumsogelea atakwambia niache, nimeishiwa na pumzi. Muda mwingine wana burudani kweli kweli. Lakini mimi huwa nashangaa sana wale baadhi ya wanawake ambao wanazinyoa nyusi zao usoni halafu akapaka rangi nyeusi, wakati na nyusi ambazo amezinyoa pia nazo ni nyeusi. Halafu na wale madada ambao wanavaa vigo vifupi vya uchi, lakini wakipita katika makundi ya wanaume ukakuta hao wameshughulika kujificha sehemu zao za siri. Hawa wanakuwa wana nini ami? Kiukweli yapo mambo mengi ambayo ni ya vituko yanayotokana na wanawake. Nadhani nikiamua niyataje yote muda utakuwa hauniruhusu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tungependa kufahamishana kupitia kipindi chetu cha leo ambayo yanamhusu mwanamke. Mwanamke amejaliwa kuwa na siri nyingi ambazo wengi wetu hatuzifahamu, na ndio maana sometime tunashindwa kuishi nao kwa sababu hatuwafahamu vizuri. Laulaiti wanawake tungewafahamu vizuri, basi tungeishi nao vizuri na wala wasingelalamika. Kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake tu pekee, sisi wanaume hatukujaliwa nayo. Wanawake wanatushinda mambo mengi ya kimaumbile ambayo sisi wanaume mambo hayo hatuwezi kamwe kukabiliana nayo. Pamoja na umadhubuti wote ambao sisi wanaume tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna mambo madogo ambayo mama zetu kiukweli wametushinda. Muda huu nitakwenda kukuorodheshea baadhi ya mambo hayo ambayo sisi wanaume hatunayo, lakini mama zetu wamejaliwa hayo mambo. Hivi wewe mwanaume unaweza ukachukua ndoo ambayo imejaa maji halafu ukaiweka juu ya kichwa na katika mikono yako miwili ukashika ndoo nyingine, mkono wa kulia na mkono wa kushoto kukawa na ndoo, na juu ya kichwa kukawa na ndoo ambayo haijakamatwa na mkono wowote, halafu ukawa unatembea. Hivi wewe mwanaume unaweza? Ikiwa huwezi, basi wanawake wanaweza. Mwanamke ndiyo kiumbe pekee ambacho Mwenyezi Mungu kwanza amekijalia huruma kwa wingi. Wanawake wanatuzidi mno kwa huruma. Sisi wanaume huruma zetu ni chache mno mbele ya wanawake, na ndio maana toto hata likawanunda kiasi gani, basi baba mtu wakati atakapomchapa mwanawe, mama mtu lazima ataingilia kati. Pamoja na kwamba toto limekuwa nunda kiasi gani, lakini mama yote hayajali na atakwenda kumtetea mtoto wake. Inatokezea hata mtoto akafanya kesi na ikawa na ushahidi, lakini mama yeye atakataa. Ami, bila shaka kuna siku umelala mtoto analia, alafu wewe usingizi wako ukaendelea na ukawa nyororo, huku mama yake akiwa yeye anaendelea kumnyonyesha mtoto wake na akakesha siku mzima kwa ajili ya kuhakikisha mtoto wake anabaki salama. Usingizi ukaruka kwa ajili ya mtoto, wakati wewe baba mtu umejiweka pembeni unakata usingizi kweli kweli. Yote hayo wanawake wanatushinda. Sisi huruma zetu ni chache kuliko ni hata wanawake. Ndio maana mwanamke anakuwa ni mwepesi zaidi kutoa msaada pale anapoona pana tatizo kubwa kwa mwenzake, tofauti sana na mwanamme. Mwanaume unaweza ukamkomalia kutaka msaada kutoka kwake, akakuona hasa huyu mtu ana matatizo, lakini bado akaendelea kukukaushia. Lakini kuna sifa ambayo wanawake wamejaliwa, hii hapa muda mwingine inawaponza. Mwanamke ni kiumbe ambaye anapenda sana kurejesha fadhila. Mwanamke asije akapewa lifti kwenye gari na jamaa. Mwanamke asije akapata tatizo la ugonjwa akasaidiwa pengine kuchangiwa damu au akatokea mtu akamsaidia katika madawa. Lazima yule ambaye alimsaidia atamtafuta ili kumlipa ujira wake. Atamtafuta ili kwenda kumpa walau asante. Mwanamke anapendelea zaidi kurejesha fadhila ikiwa kuna msaada amepatiwa. Na ndio maana pale mwanzo nikakwambia ami yangu tujitahidi sana kuwafikisha katika point.
Tusiwaachie wanawake wakaendelea kuwa na shida wakati wewe uwezo nao wa kumsaidia. Kwani akitokea mwenzako kama atamsaidia, lazima fadhila zitarejeshwa. Mwanamke anapendelea zaidi kurejesha fadhila ikiwa kuna mtu atamsaidia. Ingawaje hii haipo kwa wote. Mwanamke anapendelea sana kusifiwa pamoja pia na kuungwa mkono. Pale mwanamke anapokuwa amefanya jambo ambalo ni jambo zuri, basi mwenzake anatakiwa kumsifu tena kumsupport. Lakini pia pale ambapo mwanamke anafanya mradi au anatengeneza jambo lolote, basi mwenzake anatakiwa kumsupport tena kumpa moyo. Hapo mwanamke utamkosha kweli kweli. Lakini ikiwa ami una tabia mke wako anapopendeza humsifu, anapofanya jambo zuri humsupport, anapotengeneza miradi humuungi mkono, walau na wewe kuweka baraka zako, huyo mwanamke kuna hatari ya kumkosa. Tupendelee sana wake zetu kuwasifu, kwani hakika maumbile yao wanapendelea sana kusifiwa. Na katika kitu ambacho wanawake hawapendezewi kabisa na kinawaumiza mno ni pale ambapo utamsifu mwanamke mwenzake mbele yake. Pengine ni mke wako ukamwambia, da, aisee Halima anavutia sana. Halafu mke wako ndo ambaye unamhadithia hivyo, na huyo Halima pengine ni kabinti fulani hivi cha jirani, kinakuwa kila siku kinapitapita hivi. Hapo ndugu yangu utakuwa umeharibu sana, na hayo ni makosa makubwa hata katika dini yetu ya Kiislamu. Msifu mkeo hata kama kuna muda pengine ana kasoro, basi ile kasoro itengeneze kama iwe ni sifa. Msifu. Mwanamke ni kama mtoto ndugu yangu, muda mwingine unatakiwa ucheze naye, hata kama jambo naliona halipo kweli, basi wewe mwektie, muoneshe kwamba ni kweli. Msifu bwana. Unaporudi safari, ataithamini sana pipi ya shilingi 100 uliomletea kuliko hata kitu chake alichokinunua kwa 100,000. Pipi ambayo mwanamke kaletewa kama ni zawadi, hata kama imenunuliwa kwa shilingi 100, basi ataipenda sana na itakuwa na thamani kubwa kuliko ni hata kitu alichonacho yeye mwenyewe ambacho amekinunua kwa 100,000. Ndio maana nikakwambia mwanamke ana staili za mtoto hivi, anapenda kuengwaengwa. Na katika kitu kingine ambacho mwanamke kitamvutia sana, basi pale ambapo natoka safari ukamhug, yani ukamkumbatia, au walau ukamshika mkono kumsalimia. Kimaumbile muda mwingine wanaume tunajisifu kwamba sisi ndo ambao tuna nguvu, tunaweza kubeba magunia makubwa ya mbatata. Unaweza ukamkuta mwanaume sokoni amebeba gunia kubwa la viazi ambalo linaweza likafikia hadi kilo 150. Lakini tukumbuke na wanawake wana uwezo wa kubeba kiumbe tumboni kwa miezi 9. Sasa hapa niulize swali, kati ya yule ambaye anabeba polo la kilo 150 la viazi kutoka kituo cha daladala hadi sokoni pengine kwa kutumia dakika 5, na yule ambaye atabeba kiumbe hai katika tumbo lake kwa muda wa miezi 9 na ushwe, hapa ni nani mwenye nguvu za kubeba? Ami, wanawake kimaumbile wamepewa uwezo mkubwa na Mwenyezi Mungu wa kubeba vitu vizito tena kwa muda mrefu. Sote duniani tumebebwa na wanawake kwa miezi 9 hadi tukazaliwa. Lakini hata huko nyumbani utalikuta libaba likubwa lina mamvi, lakini linabebwa na kabinti kadogo wala haambiwa ashuke. Lakini hapo kidogo natania eh? Jambo jingine ambalo sisi wanaume tumetofautiana sana na wanawake na wanawake wametuzidi, basi ni uwepo wa machozi. Chozi la mwanamke lipo karibu zaidi kuliko ni hata chozi la mwanamme. Hata ukimkuta mwanaume analia kwa sauti kubwa, tambua kuna jambo kubwa limemfika dhidi yake. Lakini chozi la mwanamke na kilio chake kinakuwa kipo karibu sana. Na mwanamke anaweza akalia kwa kutumia namna tofauti tofauti. Mwanamke ana vilio vya aina nyingi. Mwanamke anaweza akalia kwa sababu ya shida, matatizo na karaha zilizomfika. Lakini pia mwanamke huyo huyo anaweza akalia kwa sababu ya furaha na raha.
Hizo zote ni tofauti kubwa ambazo zipo kati yetu sisi wanaume na wanawake. Na kadiri mwanamke anapolia, basi machungu yake ndipo yanaisha. Ukimwona mke wako ndani analia kutokana na matatizo ambayo pengine umemfanyia au amefanyiwa huko kwengine, basi hapo ndio machungu yake yanaisha. Wala usimlazimishe kwamba asilie. Ni vizuri zaidi kumbembeleza, lakini kadiri machozi yake yakitoka, basi na machungu ndiyo yanamalizika. Hayo ni maumbile ya mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambaye huvumilia sana madhila anayofanyiwa na mume wake. Tena hawa wenzetu wanawake wana uvumilivu mno kulikoni hata sisi wanaume. Tena mwanamke mwenye kujielewa anaweza kamstahamilia mume wake hata kama pengine ana udhaifu fulani hivi wa masuala ya ndani, akamstahamilia hivyo hivyo, anachopata ndicho hicho hicho. Tofauti na sisi wanaume. Sisi wanaume mara nyingi tunakuwa na vijicho vya nje zaidi kulikoni hata mama zetu wanawake. Mwanamke atastahamilia sana madhila ambayo mwanamume anamfanyia nyumbani kwao, lakini siku mwanamke akija kitia breki za mbuzi akasema stop, leo bas, kauli hiyo itakupelekesha sana mwanaume, kwani hata ukitaka kulirejesha tunda katika mti wake itakuwa times over. Mwanamke akisema bas huwa ni bas. Akifika pahala akisema mwanamume yule simtaki tena kutokana na maudhi yake, basi hapo ndugu yangu utakuwa tayari umeshachelewa. Wanawake wana tabia kustahamili maudhi ya waume zao, lakini siku wakiamua kusema basi, hiyo basi inakuwa ni basi kweli, wala sio daina. Mwanamke katika ndoa hupendelea sana kuitwa kwa majina mazuri, majina ya kimahaba. Tena majina wenyewe ni yale ambayo atakuwa anayapenda yeye mwenyewe kuitwa. Yako majina mengi yenye vikorombwezo ambayo kama utakuwa unayatumia kwa kumuita mke wako, basi yatamfurahisha sana, na mara zote ndoa yenu itakuwa ni yenye uharusi ndani yake. Mwanamke hapendelewi na kuitwa kwa majina ya mkato mkato. Mamake Ali, Nechumu, Asha, we Asha we. Hali hiyo humfanya mwanamke aanze kung'oka kimapenzi kwa mume wake. Kusema kweli, ziko siri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amezificha kwa wanawake. Hata leo nikiamua nizitaje zote, nadhani muda hautotosha. Mwanamke amejaliwa kuwa na siri nyingi zenye utofauti mkubwa na mwanaume. Ami yangu, kama tutaweza kuishi kiufundi na wanawake, basi kila siku wewe utakuwa ni mwenye bahati kubwa ya kupendwa na wanawake. Ukimwona mwanaume amefanikiwa kimaisha, pengine ana visenti hivi, basi tambua kwamba kuna mwanamke nyuma yake ndiye anayemuongoza. Lakini hata ukamwona mwanamke ni kiongozi katika jamii, tambua kuna mwanaume nyuma yake ndio anayemuonesha njia. Mwanaume anaweza akaporomoka kimaisha kwa sababu ya mke aliyeoa, au mwanaume anaweza akatengenea kimaisha kwa sababu ya mke aliyeoa. Inategemea na aina gani ya mwanamke ambaye umemuoa. Wako wanawake ambao watakuongoza katika kuyafikia malengo, lakini wako wanawake ambao akili hizo wao hawakupewa. Wanaweza kukuporomoa kimaisha kutokana na kutokuwa na ufundi wa kumuongoza mume wake katika kuyafikia malengo. Lakini hapa tunaloshauriana ni wewe mwanaume kumtumia sana mke wako katika kusaidiana maarifa ili ufikie malengo. Hakika ya wanawake wamepewa hazina kubwa ya kutoa maarifa katika kuyafikia malengo, tofauti na sisi wanaume. Kama utamsikiliza vizuri mke wako, na kama mke wako ni mtu mwenye mawazo mazuri, basi mtumie vizuri ami. Amini utafanikiwa. Siri ya mwanamke iko kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba. Lakini yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye anawafahamu vizuri zaidi wanawake kuliko ni hata tunavyowafahamu sisi wanaume au hata wanavyojifahamu wao wenyewe wanawake. Mwanamke ameumbwa kupitia ubavu wa kushoto wa mwanaume, na maumbile ya ubavu umepinda.
Ukisema unaupindua ukae sawa, basi utaukata, lakini ukisema ubakishe bila kuupindua, mwisho wake utaharibika moja kwa moja. Cha msingi, mwanamke anatakiwa kutunzwa. Usimwache akazidi kupinda, wala usilazimishe kumpindua akaja akakatika. Ambaye amekuandalia na kukusimulia kipindi hiki cha As-Sahifat Ukurasa, langu jina naitwa Seif Salum Abdullah, Seif Binjadur, SBJ. Ikiwa una maoni yoyote au ushauri, au unaweza ukanitumia SMS kupitia WhatsApp ili nikutumie link ya kujiunga na kundi letu la As-Sahifat kupitia mtandao wa WhatsApp. Unaweza ukanitafuta kwa nambari yangu ya mkononi 0777 43 90 82, 0777 43 90 82. Nikushukuru sana, nikutakia kila lenye kheri. Endelea kusikiliza Radio An-Nur FM. As-Sahifat Ukurasa.
Ukurasa.
Akili ina mambo mengi. Akili ina kiwango cha kufahamu mambo tofauti duniani, lakini kila mtu ana akili yake. Je, akili yako inafahamu mambo mangapi? Uliyoyahifadhi kichwani yanakutosha? Bila shaka hapana.
Bila shaka hapana.
Ukurasa. Ukurasa ni simulizi zitakazokujuza mambo kadhaa yaliyopo, yajayo na yaliyopita. Usiache kufuatilia kipindi hiki ili nawe upate kuelewa mambo tofauti duniani. Ni kila siku ya Ijumaa
kuanzia saa 1 kamili za usiku,
na marejeo yake ni siku ya Jumatatu
saa 9 kamili za mchana.
As-Sahifat ni hapa hapa ndani ya Radio An-Nur FM.
Ukurasa